Nichukue nafasi hii kuwasilisha mbele za Mungu maombi haya, lakini pia kwa Watanzania wote sauti hii ambayo imezungumza nao. Wana wa Mungu, watu kama mnavyoelewa, mnavyofahamu kwamba taifa letu, nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi wa ngazi ya rais, wabunge na madiwani. Ameni, kila mmoja anafahamu, kila mmoja anajua. Na kanisa lina maana kubwa sana duniani, katika taifa lolote, nchi yeyote. Mimi ni mmoja wa watumishi ambaye Mungu nami amenipa engo yangu katika maeneo kadhaa ya mwili wa Kristo na nchi ama taifa kwa ujumla na duniani pia. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu Mwenyezi muumba mbingu na nchi kwa namna ya kipekee ambaye anaonyesha huruma zake na rehema zake na upendo wa kipekee kwetu kama Tanzania. Kitu cha kwanza niseme ya kwamba tunaelekea uchaguzi wa rais na viongozi wake wateule. Kwa tunakuwa na ngazi ya rais na viongozi wateule watakaokuwa wakifanya kazi na rais mteule ajaye, ambaye mpaka sasa Mungu ndiye anayemfahamu, Mungu ndiye anayemjua.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kanisa lilielewa. Na naposema juu ya kanisa naongea na Tanzania na pia kwa ujumla kwa dunia. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza, na ya pili ni maombi kwa Mungu, kumwomba Mungu wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, ambayo ni mali yake Mungu kwa watu wake wote. Zaburi 24 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Na juu ya mito ya maji alithibitisha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka na kuyawekea misingi yake. Eleweni na kufahamu ya kwamba swala la uongozi na utawala ni swala linalotokana na Mungu. Mungu ndiye aliyeanzisha katika hatua hii. Na kama tunahitaji kiongozi au viongozi, elewa kwamba kiongozi anatoka kwenye familia fulani na kwenye imani fulani, katika taifa fulani, katika nchi fulani na katika kabila fulani. Kwa hiyo basi tuelewe na tufahamu, lakini kuna jambo jema na zuri sana ambalo ninaweza nikakutazamisha na lipo linaishi kutokana na muasisi mmojawapo kati ya viongozi ambao tulipata katika taifa hili na katika nchi hii, na si mwingine ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna kitu kikubwa ambacho amekiongea na amekizungumza juu ya taifa letu na juu ya nchi yetu, na huo msingi kwamba umebaki ukiendelea, kwamba tukihitaji kupata kiongozi si kana kwamba tutazame katika imani wala tutazame katika dini wala katika kabila. Hayo maswala tunaweza tukawaachia maimamu au mashehe au maaskofu ili waweze kuendelea nao katika swala na namna yoyote juu ya kuhitaji kuweza kujua. Lakini sisi kinachohitajika na kumata sana ni kujua umri wa mtu. Umri wa mtu inamata, lakini pia kujua elimu yake, ili kana kwamba katika lile jambo ambalo tutamkabidhi, ili kana kwamba aweze kutawala, aweze kuongoza, aweze kusimama, aweze kuwatoa Tanzania kwenda sehemu, basi Iwe inafahamika kwamba anaweza ndio, anaweza ndio. Hivyo basi ya kwamba tuna kila sababu kama kanisa kusimama na kuombea vyama vilivyopo katika taifa letu, katika nchi yetu, na kuombea familia ambazo wale watu ambao wapo katika vyama vilivyoko katika taifa letu, katika nchi yetu, wanatoka kwenye familia fulani na ni watu katika imani fulani, katika sehemu fulani. Lakini sisi tunachoomba Mungu aingie, atazame, aone katika hamu hii ya kwamba ni nani anayefaa kwa majira haya na wakati huu kwa ajili ya kusimama na kukaa kwenye kiti ambayo anahitajika katika chaguo la Mungu ili kuwatoa Watanzania kutoka sehemu kwenda viwango sehemu nyingine. Mpe Bwana makofi, glory. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana kwa wakati na majira tulionayo, ili tuweze kuliombea taifa letu, kuweza kuliombea nchi yetu. Ikulu ni mahali patakatifu katika taifa, katika nchi, na ni mahali pa madhabahu. Haleluya, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo kanisa tunapaswa kusimama kuomba Watanzania wote bila kujali kabila, dini, wala kujali vyama, bali ni kusimama kuomba ili Mungu apate kusimama na kulinusuru na kuliponya taifa kupitia hatua tulionayo kwa ajili ya uchaguzi.